الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Enyi ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tumetoka katika mwaka 1437 na tutaingia katika mwaka 1438 Hijria. Mwaka huu kama kawaida ya miaka yote iliyopita unaingia kwa kuandama mwezi wa Muharram ambao zimebaki lahadhatin qalila, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejalia katika miezi 12 inayoutengeza mwaka, mwaka unamalizika kwa mwezi mtukufu na unaanza kwa mwezi mtukufu, unamalizika kwa mwezi wa Dhulhijja na unaanza kwa mwezi wa Muharram. Ni yepi matarajio ya Waislamu na mipango yao katika kuboresha Uislamu wao na mikakati yao juu ya yanayoendelea katika ulimwengu wa Kiislamu? Katika hali ya kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, ningewahusia ndugu zangu Waislamu kwamba kama tunaweza kujifaharisha na jambo, basi tujifaharishe na Uislamu wetu. Lakini pia ndani ya kujifaharisha na Uislamu wetu tuhakikishe kwamba maisha yote tunayoishi tunaishi Kiislamu, kwani katika Uislamu kuna mlango. Mlango huo mwenye kuingia yeyote lazima aupitie kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ukihesabu herufi za kilma hiki ambacho ndicho mlango, utapata herufi zake ni 24, 24 harfan. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Indication kwamba yeyote mwenye kusema la ilaha illa Allah anatakiwa asibanduke katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa muda wa masaa 24 anayoishi. Hakuna nafasi kwa Muislamu kusema sasa ninauvua Uislamu kidogo, naingia sasa katika ukafiri ili nipate nafasi ya kufanya baadhi ya mambo, kwa sababu kule sitoruhusiwa kuyafanya. Muislamu hana nafasi. Tumesema kwamba Muislamu wala hana off, Muislamu hana leave ya kusema sasa napumzika kidogo, mambo ya kusalisali naenda off, au napumzika kidogo naenda leave, mambo ya kuishi Kiislamu sasa, kwa sababu kuna mapambano yanahitajika. Hayo mapambano ukiwa Muislamu huwezi kupambana, lazima uvue kwanza Uislamu wako uingie kule ukiwa huna Uislamu. La, Muislamu takiwa 24 saa awe Muslim. Jambo lolote lile katika maisha yake kama haliendani na Uislamu wake asitoke yeye, bali aachane nalo, kwa sababu ni madhara kwake yeye. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili, wala msiweke akiba kwamba siku yoyote kutakapokuwa na pingamizi, kuna mambo niyafanye lakini kwa Uislamu wangu hayawezekani, basi naweka akiba kwamba nitajivua kidogo katika Uislamu. Muislamu hatakiwi kuweka akiba hayo, kwa sababu hii kuwa wewe ni Muislamu ni neema kubwa ambayo wengine hawakupata. Hii kwamba wewe ni Muislamu Mwenyezi Mungu amekupa ni neema kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyekupa Uislamu anasemaje? Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki aliyoichagua Allah, aliyoipenda ni Uislamu. Sasa kakupa wewe, vipi unatafuta wakati wa kutoka katika Uislamu? Kwa sababu kuna mambo yanakutanza. Inna dina inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, mpaka mwisho wa aya. Anawataja watu wa kitabu na watu wengine kwa kukhtalifiana nao na mushirikina na nini. Baada ya kujiwa na Uislamu wakakosa neema hii ya Uislamu umeipata wewe, ambayo kwa aya nyingine Allah sema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu hatokubaliwa. Ndugu zangu, katika mwaka mpya wa Kiislamu ningeomba kukumbusha juu ya hadithi moja ya Bwana Mtume tuishi nayo. Hadithi yenyewe inasema, almuslimu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almuslimi aldhaif. Hadithi hii tuishi nayo katika hali ya kuupokea mwaka mpya na kuadhimisha. Tukumbuke kwamba Mtume anasema Muislamu aliye na nguvu, Muislamu qawi, khairun, huyu ni kheri, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na ndo Muislamu apendezaye sana kwa Allah, min almuslimi dhaif, kuliko Muislamu ambaye ni dhaifu. Maana katika Waislamu kunapatikana Waislamu wenye nguvu na pia kutapatikana Waislamu dhaifu. Nguvu hii ni nguvu gani? Na udhaifu huo ni udhaifu gani? Nguvu itatokana na matendo yako kama Muislamu na maisha yako kama Muislamu, na udhaifu pia utaonekana kutokamana na vile unavyopata nafasi. Mara nyingine ukasema hapa itabidi Mtume asiswaliwe, kwa Kwa sababu akisaliwa sana Mtume hapa hatutofanya jambo. Hapa itabidi la ilaha illa Allah zisiwe nyingi. Hapa Mungu asitajwe sana. Utafika pahali mwenyewe utaonyesha udhaifu wako. Sasa ikiwa nguvu ya Muislamu inatokana na namna ya system na way of life anayoishi, pia udhaifu utatokana na namna ya life anavyoishi Muislamu huyo. Na mwenye nguvu ni katika kila jambo. Nguvu katika imani yake, nguvu katika ibada zake, nguvu katika elimu yake, nguvu katika uchumi wake. Neno nguvu lipeleke kila pahala unapoona pana nguvu, utapata Muislamu anatakiwa hapo awe amejaa. Huu ulimwengu namna unavyokwenda, basi ilikuwa Muislamu awe amekamata zimama al-umur, zile nguvu. Nguvu wanaotaka kuuburuza ulimwengu hukimbilia katika mambo matatu: nguvu za iktisadi, economic, na nguvu za siasa, utawala, na nguvu za kitu kinachoitwa sahafa au mambo ya media, magazeti, matelevishen, mitandao na vitu vingine. Nguvu ziko hapo. Umekamata vitu vitatu hivi ni muthallathun dhahabiyun. Mali, yani uchumi, katika mambo yote yanayofungamana na uchumi. Kikamata pale, wengine watakuwa wanaburuzwa tu, wewe utakuwa unatoa oda, wengine wanaitikia tu, wanatikisa vichwa, kwa sababu wewe umekamata nini? Zimamul umur, iktisadi, siasa na sahafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wa idh qulna lilmalaikati wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nampeleka kiongozi katika dunia. Sisi ni viongozi tumeletwa hapa ulimwenguni. Sasa Uislamu ulipoongoza watu wengi walinufaika. Uislamu uliporudi nyuma au Waislamu walipodondoka, watu wengi wamehasirika, na bado hasara inaendelea kuwepo katika ulimwengu. Ndio maana niliposoma kitabu kimoja chenye manfaa kinaitwa Madha khasira alalam binkhitati almuslimin, ulimwengu ulipata hasara gani kwa kurudi nyuma Waislamu? Ni swala kubwa sana mwandishi wake aliliuliza, kwa sababu anajua Waislamu waliongoza Spain miaka 800, lakini walifurushwa. Waislamu wametandaza mbawa zao kutoka China mpaka Siberia mpaka North ya Afrika. Ulimwengu mzima ulikuwa katika viganja, katika mikono yao. Na ni kitu gani kilichowafanya watoke huko? Waislamu ndio watu mashujaa wanaozungumzwa katika ulimwengu. Yusuf ibn Tashfin aliyetoka Afrika kwenda zake Europe kupitia Gibraltar au Jabal Tariq, mtu mzima na miaka 100, lakini alikuwa akikamata upanga kote huko Ulaya kuna tikisika. Yusuf ibn Tashfin walipokuwa katika maarakatu Zallaqa, wanapita kutoka Morocco kwenda zao Spain, bahari ilichafuka na wao wako katika jihad fi sabilillah. Bali jihazi ikitaka kupinduka, Yusuf akasimama akanyanyua kidole mbinguni akisema, ya Rab, hadhihi min ghadabik, ya Rabbi, hizi ni hasira zako. Mawimbi yanapigana na jahazi linataka kuzama, tumeshaziona hasira zako. Fa arina rahmatak, sasa tuonyeshe huruma zako. Jahazi likatulia, wakavuka wakaenda Spain. Kulikuwa kuna watu wanatoa amri, bahari inaitikia, majabali yanaitikia, wanyama wanaitikia. Uqbatu bnu Nafi alisimama Kairouan kabla ya kujenga mji ule pale Marakesh, Akasema kuwaambia simba, nyoka, nguruwe, nyote tokeni katika msitu huu, kwa sababu tunataka kuweka markazi ya Waislamu hapa. Dakika chache tu simba wakatoka wamebeba vitoto vyao, nyoka wakatoka, mbwa mwitu wakatoka, wanyama wote wakali wakatoka, wakauacha msitu. Uqba ibn Nafi akafanya markazi. Hao wote ni Waislamu, sio malaika, walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walikuwa Waislamu wenye nguvu, walisikilizwa mpaka na viumbe vingine. Man khafa Allahu khafahu kullu shay. Sasa suala la Muislamu kuwa na nguvu ni muhimu sana, lakini zitapatikanaje hizi nguvu? Watukufu wa Islamu, katika kuadhimisha miaka yetu 38 baada ya 1400, tunamtaja au tutataja wawili watatu katika Waislamu walikuwa na nguvu sana, tupate ruwaza njema. Tumwache Mtume Muhammad kwa sababu yeye ni mathalul a'la, ni mtume, lakini kuna watu waliokuja katika wanafunzi wa Mtume Muhammad waliitafsiri mabdaiyan kwa vitendo hadithi almuslimu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almuslimi aldhaif, Muislamu mwenye nguvu ni bora, ana nguvu kwa Allah huyu kuliko muislamu dhaifu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemwacha katika vijana Abdullahi ibn Zubair, na namtaja kwanza Abdullah ibn Zubair kwa sababu ukiutaja mwaka wa Kiislamu ni vigumu sana kumsahau Abdullah ibn Zubair, kwa sababu Abdullah ibn Zubair Waislamu wana historia wote, wakiutajataja mwaka wa Kiislamu basi matukio yake yote wanayadhamini na kuyataja pamoja na Abdullah ibn Zubair, kwa sababu angekuwa hai leo Abdullah ibn Zubair, basi mwaka wake, umri wake, age yake ndio mwaka wa Kiislamu. Abdullah ibn Zubair leo angekuwa yuko msikitini pamoja nasi, tungesema tuna mzee ana umri wa miaka 1438 ndio umri wake, kwa sababu amezaliwa katika tarehe ya Hijra. Sikiliza alivyozaliwa Abdullah ibn Zubair. Kabla hujamsikia alivyozaliwa, nikupe birth certificate yake. Abdullah jina lake Abdullah, ili jina kapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akiitwa Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Kwa maana hiyo Abu Bakr as-Siddiq ni babu wa Abdullah ibn Zubair. Baba yake akiitwa Zubair ibn al-Awwam, katika historia inaitwa Hawariyi Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani rafiki sahib special wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zubair ibn al-Awwam. Ndani ya nasaba ya Zubair ibn al-Awwam yuko Khuwailid. Khuwailid ni nani? Khuwailid ni baba yake Khadija bintu Khuwailid, mkewe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Khuwailid ni katika babu zake Zubair, baba yake Abdullah ibn Zubair. Mamake Zubair ibn al-Awwam ni Safiya bintu Abdul Muttalib. Safiya bintu Abdul Muttalib ni shangazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asma binti Abi Bakr ni dada wa Abu Bakr ni dada wa Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anil jami'. Iangalie nasaba ya Abdullah ibn Zubair. Zubair ibn al-Awwam siku alipotumwa na Mtume, kauchukueni mwili wa ndugu yenu Khubayb ibn Adi aliyeuawa Tan'im, makafiri wamemtundika juu ya kigogo, mwili wake wanakula ndege, nataka mkauchomoe muulete. Aliwatuma watu watatu wakiongozwa na Zubair ibn al-Awwam, baba yake Abdullah ibn Zubair. Watafikaje Makka kuuchomoa mwili uliochomekwa juu ya kigogo unaodhalilishwa na makafiri wametanda wanazunguka? Zubairi alifika kwa uwezo wa Allah akamfungua Khubaibu mwili wake juu ya kigogo kile, alafu akauweka juu ya mgongo wake, akawa anaondoka nao kuelekea alikotumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajafika mbali, amezungukwa na makafiri. Unaenda wapi Zubair?
Uondoki naye Khubayb. Akaweka mwili chini polepole Zubair ibn al-Awwam, kisha akawauliza makafiri waliomzunguka, mnataka nini kati ya mambo matatu? Chagueni. Almuslimu alqawi, mnataka nini katika mambo matatu? Chagueni. In shi'tum nazaltukum wa in shi'tum fakhartukum wa in shi'tum insarifu. Mukitaka chagueni nipigane nanyi. Wa in shi'tum nazaltukum, mkitaka chagueni tujifakhirishe. Waarabu walikuwa na ile system ya kukaa katika viriri, wakawa wanajitapa na kujifakhirisha kwa fakhri ya baba zao na babi zao. Kwa hilo kama mnalitaka pia niko tayari, chagueni moja kati ya mambo matatu. Kama ni vita, nazaltukum, nitashuka pamoja nanyi. Kama ni kujifakhirisha kwa mababu na mabibi, fakhartukum, niko tayari musikie nasaba yangu na kizazi changu. Wa in shi'tum insarifu, na mkipenda haya mawili msiyachague, ondokeni, nendeni zenu. Mnachagua yepi katika matatu haya? Makafiri wakasema bal nansarif, tumeamua kuondoka zetu. Wakamwacha Zubair ibn al-Awwam akaubeba mwili. Katika riwaya nyingine nasema alipogeuka upande wa kushoto hakuona tena mwili wa Khubayb uko wapi. Lakini nimetaja hii kukuonyesheni huyo ndo babake nani? Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Abdullah ibn Zubair yeye peke yake katika historia ana sifa hizi. Alikuwa sahaba wa Mtume Abdullah ibn Zubair. Baba yake alikuwa sahaba wa Mtume, babu yake alikuwa sahaba wa Mtume, mama yake alikuwa sahaba wa Mtume, baba wa babu yake kwa Abu Bakar alikuwa sahaba wa Mtume. Hazipatikani hizi sifa kwa mtu mwingine isipokuwa Abdullah ibn Zubair. Yeye mwenyewe sahaba, baba yake ni sahaba, mama yake ni sahaba, bibi yake ni sahaba. Huo upande wa nini? Wa mama. Okay, Abdullah baba yake Zubair, masahaba huo. Mama yake Zubair ni Safia, alikuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uje upande wa nani? Wa mama. Mama yake alikuwa Asma, sahaba wa Mtume vile vile, usahabia. Babu yake alikuwa Abu Bakr as-Siddiq, alikuwa sahaba tena wa karibu wa Bwana Mtume. Baba yake, yani baba wa Abu Bakr, Abu Quhafa, alikuwa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtajeni katika historia aliyokuwa na sifa kama hizi, hamumpati isipokuwa nani? Abdullah ibn Zubairi aliyezaliwa alikuwa sawa sawa na miaka ya Kiislamu leo. Alipofika Mtume Madina, makafiri walisema Waislamu hawatozaliwa tena mtoto wa kiume. Wiki ya pili, mwezi, watu wakaona kila mtoto wa kiume anayezaliwa anakufa, wanazaliwa watoto wa kike tu, mpaka mushirikina watu wakaamini. Mayahudi wanasema tumeshawaroga Waislamu, hazaliwi tena mtoto wa kiume. Wamefika Madina, hakuna watoto wa kiume watazaliwa. Watu walipofika Madina wakakaribia kuamini usemi hii kwamba tumewaroga Waislamu. Watu wakawa na huzuni, kweli watoto wa kiume hawazaliwi, na anayezaliwa mtoto wa kiume anakufa, anaona nuru tu anakufa, au anazaliwa amekufa. Bibi Asma alipofika Quba akamzaa Abdullah ibn Zubair. Abu Bakr as-Siddiq akambeba, ikawa kama maandamano, watu wanakwenda kwa Mtume, yuko hai. Akhzallahu al-yahud, Mungu awalani Mayahudi, mtoto amezaliwa leo wa kiume. Maandamano wanakwenda kwa Mtume Muhammad. Kufika Bwana Mtume akakamata tende akaitafuna, alafu mate matukufu ya Bwana Mtume akayatoa kinywani kwake akaingiza pamoja na ulaini ulaini wa tende katika kinywa cha Abdullah ibn Zubair. Ndo kitu cha kwanza hicho kuingia katika mdomo wa nani? Abdullah ibn Zubair. Kisha akasema huyu jina lake anaitwa Abdullah.
Aliendelea kuishi, hakufa. Waislamu walifurahi sana kwa kuwa kumbe tumeshazaliwa mtoto wa kiume na Waislamu wamepata faraja, anaendelea kuishi. Abdullah bin Zubair hakufa siku hizo hizo. Abdullah bin Zubair alikufa na umri wa miaka 73. Karibu matukio yote baada ya Mtume ya hijra aliyaona. Ni mtoto mdogo, lakini alikuwa na mambo makubwa. Sikiliza baadhi ya mambo yake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, aliona vijana wanakuja wamefungamana, maandamano ya amani yanaongozwa na Abdullah ibn Zubair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona wanaingia watoto msikitini, akauliza ma waraakum, kuna nini? Sema ya Rasulullah, laqad jina nubayi'uk kama bay'aka ar-rijal. Rasulullah, tumesikia vijana wanaume wamekuvoti wakakubai, wanawake wakakubali, lakini watoto hawajakubali. Sisi nasi watoto tumekuja kukubai, kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wewe. Kiongozi wao nani? Abdullah ibn Zubair. Watoto wadogo wamekuja kumbai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisema kauli mashuhuri, historia imeandika kauli hii ya Mtume, hadha ibnu abi, hadha ibnu abi, huyu ni mtoto wa babake. Maana yake ni kwamba anafanana na babake katika mambo. Hadha ibnu abi, huyu na babake ni sawa sawa. Katika historia hakushuhudiwa mtu shujaa aliokuwa akipigana kwa panga mbili mkononi, isipokuwa watu wawili tu katika historia ya Kiislamu, mmoja Khalid ibn al-Walid na mwingine Zubair ibn al-Awwam. Katika vita vya Yarmouk, vita vya Yarmouk historia inasema vilikuwa mwaka wa 14 baada ya hijra ya Mtume. Hapo huo ndo umri wa Abdullah ibn Zubair. Sasa namzungumzia baba yake Abdullah ibn Zubair, alikuwa katika farasi wa baba yake Zubair ibn al-Awwam, vita vya Yarmouk kati ya Waislamu na Rum. Zubair ibn al-Awwam alipowaona Waislamu wameingiwa na hofu kwa wingi wa Waromu, akasimama akawauliza wenzake, man yubayi ala almaut, ni nani atakayekuwa yuko tayari kunibai katika kifo? Wakatoka watu wachache, sasa tuko tayari. Akatoka nao akapeleka jeshi kwa Warumi. Halikurudi jeshi isipokuwa Zubair bin Awwam karudi. Akasema tena mara ya pili, jamani, nilioenda nao wamekwisha. Man yubayi ala almaut, mara ya pili, ni nani anayenibai juu ya kifo? Kimya. Waliokwenda mara ya kwanza hakurudi, karudi mmoja. Sasa karudi tena, anataka wengine wafuatane. Wametoka wachache, wameenda, hakurudi isipokuwa Zubair ibn al-Awwam. Mara ya tatu, jamani, man yubayi ala almaut, hakuitikia mtu. Ndipo alipomchukua mwanawe Abdallah ibn Zubair akamweka mbele ya farasi wake, upanga kushoto na upanga kulia. Na Abdullah ibn Zubair kazi ya kuendesha farasi alikuwa anaijua, kwa sababu historia inasema alikuwa na mambo matatu makubwa akiyafahamu vizuri: elimu, ibada, jihad. Mambo matatu ndio anwani ya Abdullah ibn Zubair. Kama humuoni msikitini anasoma, kama humuoni katika kusoma anacheza, na mchezo wake ni kukimbia na farasi na kujaribu kupiga panga na kurusha mikuki. Vitu vitatu hivi hakuna munaza. Mpaka wanasema wana historia, siku ulipoingia suyuli, mafuriko katika Makka, ile Alkaba ikakaribia kuzama kwa maji na mafuriko, sababu iko kama bondeni, watu wakashindwa hata kutufu. Alionekana mtu mmoja tu anatufu huku anaogelea, alikuwa Abdullah ibn Zubair. Aliogelea alitufu kwa kuogelea. Abdullah ibn Zubair aliwahi kushiriki katika kuijenga Alkaba mwaka 64 Hijria mpaka mwaka 64 Hijria mpaka mwaka 74 ikavunjwa tena na Hajjaj ibn Yusuf akairudisha katika ujenzi wa zamani. Lakini Abdullah ibn Zubair alishiriki pale na kueleza kwamba huyu kijana umri wake ndo mwaka wa Kiislamu Hijria, ni vizuri vijana wa Kiislamu wakamjua Abdullah ibn Zubair.
Wakimjua watakuwa almuslimu alqawi. Kachukuliwa katikati ya jeshi la Rum na baba yake katika farasi, wakaingia. Watu wote walipomwona Abdullah ibn Zubair yuko katika farasi na babake, umri wake miaka 14, walisema mtoto yule hatorudi na Zubair hatorudi. Alipenetrate katikati ya jeshi lile mpaka akatoka upande wa pili, na kutoka upande wa pili tena akarudi tena upande wa alioanza. Yote hii wakifikiria kwamba ni mtu ambaye tayari ameshakufa, lakini hakufa Abdullah ibn Zubair, wala hakufa babake Zubair ibn al-Awwam. Mtu hafi kwa sababu tu ya kupigana sana. Khalid ibn Walid pamoja na ushujaa wake wote alikufa kitandani. Sababu zinakuwa nyingi. Ndio Abu Tamam anasema waman lam yamut bisaifi mata bighairihi, kama mtu hakufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine, kama risasi au gongo au hata kugongwa na baskeli. Taaddadat alasbabu walmautu wahid, sababu ni nyingi lakini kifo ni kimoja tu. Abdullah ibn Zubair siku moja aliingia nyumbani kwa Mtume. Mtume amefanya cupping, ihtijam, ametoa damu katika mwili wake kutoka katika shingo. Kichwa kikiuma sana, kuna tiba inafanyika ya kuumikwa au kuumika, ihtijam. Bwana Mtume SAW salam akatoa damu ile akaitia kwenye chombo akampa Abdullah ibn Zubair, anasema alqihi, nenda kaitupe, kaimwage. Abdullah ibn Zubair akaichukua ile damu akatoka nayo nje, akasema niitupe wapi damu ya mtukufu wa daraja Mtume? Niitupe jaani pamoja na mizoga ya paka na nyau? Akasema hii damu siyo ya kutupwa. Akaibugia, akainwa yote, kisha akarudi. Anamuona Mtume anaongea na Salmanul Farisi. Salmani akiangalia katika midomo ya Abdullah ibn Zubair anakuta alama za damu. Mtume anamuuliza, umeitupa wapi damu? Abdullah akamwambia, Rasulullah, nimeitupa sehemu ambayo haionekani na mtu yoyote, na nani ataiona ikiwa tumboni? Abdullah ibn Zubair ameinywa damu ya Mtume. Salman akamwambia Rasulullah, kijana huyu amekunywa damu. Mtume akamuuliza, kweli umekunywa damu? Akamwambia ndiyo ya Rasulullah, sikuona pala pa kuitupa damu ya mtukufu wa daraja Rasulullah. Mtume akasema, ole wako na watu, ole wa watu juu yako. Sawailun laka minan nas wa wailun linnasi mink, yani maana yake watakuudhi na utawaudhi, maanake umekunywa damu yangu. Kisha alisema neno kubwa Mtume, hutoguswa na moto isipokuwa tahillatu qasam. Ile neno lisema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kwamba sote tutaingia motoni. Kuingia kwetu motoni ni kupita katika lile daraja. Basi anasema hilo tu ndivyo moto utakapokugusa, lakini wewe huingii motoni ya Abdullah ibn Zubair. Na hii ilikuwa ni shahada kutoka kwa Mtume kumbashiria kijana huyo Abdullah ibn Zubair kwamba anaingia peponi moja kwa moja. Niwaambie kitu kimoja tu kuhusu nani? Bibi Safia. Safia ambaye ni bibi wa Abdullah ibn Zubair. Siku moja katika vita vya Khandaq, Waislamu waliwaficha wake zao katika ngome, huku wameshughulishwa na vita, makafiri ni wengi zaidi ya 12,000. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia wanawake waekeni sehemu safe. Mayahudi wakaja wakajua kwamba kuna ngome fulani, kuna wanawake watupu, hakuna wanaume. Sasa wakaamua kwenda kuiataka ngome ile, wakawa wanapenya penya, wanapenya penya kwenda kuwaudhi wanawake wa Kiislamu. Nendeni jamani, hakuna mwanamume kule, wanawake watupu. Bibi Safia bintu Abdul Muttalib, mama yake Zubair ibn al-Awwam, bibi yake Abdullah ibn Zubair, akachukua kilemba akajifunga, alafu akachukua upanga akachomoa, akasubiri Yahudi aje.
Na alipokuja kuingia pale alipigwa gongo la kichwa Yahudi yule, akazimia. Akachukua upanga akaenda akakata kichwa akakitenganisha na mwili, alafu akakichukua kichwa kile akakirembea waliko Wayahudi wenzake wanaosubiri habari. Wayahudi wanaona kichwa kinabingiria kama vile mpira wa kona umepigwa, wakaulizana, hivi ndio kweli kuna wanawake watupu kule? Kichwa kinatoka kule, ndo wanawake watupu hawa? Mwanamke ndugu zangu leo hawezi hata kuchinja kuku. Bi Safia alichinja mtu. Walipotaka kuja kufanya khianatul udhma baada ya khiana walioifanya, wakasema kule hakuna wanawake watupu, wako wanaume. Muda wakamuona mtu amekamata upanga na kilemba amevaa huku akionyesha alama, kumbe ni mwanamke. Huyu ni bibi au nyanya kama wanavyosema Waswahili wengine wa Abdullah ibn Zubair. Hii ni familia ya almuslimu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almuslim aldhaif. Wakati ni mdogo sana wa kuzungumza huyu batal katika vijana wa Kiislamu waliokuwa wanabeba umri wa mwaka wa Kiislamu Hijria ambao tumeusahau kwa bahati mbaya. Natamani ingekuwa na wakati mrefu nikueleze mengi kumuhusu Abdullah ibn Zubair, lakini inatosha. Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, walipokutana njiani na kundi la vijana, vijana walitoka mbio wakakimbia, akabaki Abdullah ibn Zubair. Akamuuliza, mbona hujakimbia kama wenzako? Na Umar alikuwa mkali, akiogopewa na kila mtu, mpaka wanaume wakimwogopa, sikwambii watoto. Vijana wote wamekimbia, akabaki Abdullah ibn Zubair. Sema, mbona hujakimbia kama wenzako? Anasema, nikimbie, nimefanya nini? Mimi sijakukosea, na njia sio ndogo kwamba nikuachie njia. Njia ni kubwa, unaweza ukapita huko, na mimi sina kosa lolote, kwa hiyo sina sababu ya kukukimbia. Akalirudia neno alilolisema Mtume, hadha ibnu abihi, huyu ni mtoto wa baba yake, huyu ni Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair historia yake ni kubwa, lakini inatosha kwamba mwaka wa Kiislamu na matukio mingi. Ukisikia vita vya Badri vilitokea mwaka wa pili Hijria, basi ujue huo ndo umri wa Abdullah ibn Zubair. Ukisikia vita vya Uhud ilikuwa mwaka wa tatu, huo ndo umri wa Abdullah ibn Zubair. Mwaka wa sita ilikuwa Khandaq, huo ndo umri wake. Vita vya kwanza alivyoshiriki kijana huyu ilikuwa ni vita vya Fathi Makka. Vita vya Fathi Makka ilikuwa ni mwaka wa 8, alikuwa na umri wa miaka 8, lakini Mtume hakuwaruhusu watoto kupigana. Kwa hiyo alikuwepo tu katika jeshi pamoja na babake, hakupigana vita. Mwaka wa 8 vita vya Hunain. Ina maana mambo yote na matukio. Malik ibn Auf alipouawa katika waka vita vya Hunain, alishuhudia Abdullah ibn Zubair. Vita vya mwanzo vya kuutetea Uislamu alivyotawalishwa kama kiongozi ilikuwa ni maarakatu zalla, ni maarakatu asawari. Hivi vita vilikuwa vikubwa sana katika ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan katika nchi ya Tunus, magharibi ya Afrika. Konstantini kutoka Uturuki, ambaye ilikuwa na jeshi kubwa sana ulimwengu mzima, vita hivi aliviendesha mwenyewe baada ya hazima iliyosababishwa na Abdullah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma. Vita hivi vilikuwa ni vya baharini na ndio vita vya kwanza katika bahari, na ndio maana vikaitwa ghazwatu au maarakatu sawari. Sawari ni ile milingoti ya zile jahazi zilizokuwa ni nyingi wakati huo. Alikuwepo Sayyiduna Abdullah ibn Zubair. Tukimzungumza Abdullah ibn Zubair hatuzungumzi mtu wa kawaida, tunazungumza batal alqawi ambaye anakwenda sambamba na hadithi ya Mtume, almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif. Lakini ni wengi, nimesema nitawataja wawili watatu, lakini anatosha huyu mmoja, yeye na babake. Lakini nisikuache hivi hivi, ondoka na mmoja katika viongozi wa Kiislamu katika vita vya Uhud akiitwa Abu Dujana Simak ibn Kharashat al-Ausi. Abu Dujana, Mtume alinyanyua upanga akauliza, man ya'khudhu hadha saifa bihaqqi, ni nani katika nyinyi katika vita vya Uhud anayeweza kuukamata upanga huu kwa haki yake?
Abu Dujana akajitokeza akamwambia, wama haquhu ya Rasulullah, haki yake ni ipi? So an tadriba bihi lkafir, ni kumpiga nao kafiri aliyemhaini Mwenyezi Mungu na mtume wake mpaka kumaliza. Akasema mimi nina uwezo huo ya Rasulullah. Akapewa upanga ule, akaukamata upanga wa mtume. Kabla hajaukamata akachukua kitambara akakifunga katika kipaji chake cha uso, rangi nyekundu. Kisha akauchukua ule upanga akawa anakwenda akiringa nao kwa madaha katika ardhi ya Uhud. Mtume akacheka akasema, inna hadhihi lmishya yakrahuha Allah, hakika mwendo aina hii Mungu anauchukia, illa fi mithli hadhihi almawatin, isipokuwa katika sehemu kama hizi Mungu anapenda sana kujifakhirisha na kujionyesha mbele ya maadui zako. Akawa anaringa nao anakwenda nao, upanga ule ulipiga watu 9, wa 10 baada ya kudondoka juu ya farasi akajifungua niqab. Abu Dujana anataka kummaliza, akajifungua, kumbe ni mwanamke. Akaurudisha upanga, anasema bahati yako, upanga wa mtume hauui wanawake, kwa heri. Abu Dujana ni mmoja katika almuslimina aqwiya. Lakini ni wengi ndugu zangu Waislamu walikuwa na nguvu katika imani zao, nguvu katika elimu zao, nguvu katika maamuzi yao. Nimalize tu kwa barua moja katika barua zilizoandikwa na Waislamu wenye nguvu kisiasa. Alipokuja kafiri mmoja akasema, Waislamu wamechukua haki zetu, wamechukua ardhi zetu, wamechukua nini, maneno ya kejeli. Kisha akaandika barua kumpelekea kiongozi wa Kiislamu kwamba aliyechukua nafasi kabla yangu mimi alikuwa dhaifu, mpuzi, lakini nimekuja mimi, mtarudisha kila kitu Waislamu mlichokichukua kutoka kwetu. Barua hii inatoka kwangu mimi inakuja kwako. Barua ikafika katika mikono ya mmoja katika viongozi wa Kiislamu, akaisoma. Kisha barua ile ile akaigeuza upande wa pili, akaandika bismillahir rahmanir rahim min amiri lmuminina fulan ibn fulan. Barua hii inatoka kwa amiri lmuminin fulan mwana wa fulan, ila kalbi rum, ila kalbi rum, inakwenda kwa mbwa wa Rum. Amma ba'd, ama baada ya hayo, inna jawaba risalatika sawfa tarahu bi ummi ainik, jibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Hawa walikuwa wanaume wa Kiislamu, walikuwa hawataki mchezo katika umma wa Kiislamu, waliosoma kutoka kwa Mtume Muhammad. Walikuwa hawamuonei mtu, hawamdhulumu mtu, hawamkejeli mtu, lakini hawanyanyaswi na mtu na wala hawapendi dhulma juu yao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.